Kituo cha Injili kinachokuletea tumaini katika maisha kwa kukujuza, kukuburudisha, kukufahamisha na kukuelimisha katika nyanja mbalimbali kupitia Injili ya Kristo.
Usifiwe Mungu, Muumba mbingu na nchi yote.
Sikiliza 106.5 Radio Ashe, tumaini la uzima. Kwa habari tendeti na za kuaminika, huu ni muktasari wa Mwenge kutoka 106.5 FM Radio Ashe.
Nama ni dakika 2 imehesabu katika baada ya saa 2 saa 6 za Afrika Mashariki. Ujambo na karibu kwenye muktasari wa Mwenge wa Radio Ashe. Jina langu ni Daniel Leleina. Na habari inasema kwamba wakazi wa Muran katika wodi ya Nyiro kaunti ya Samburu watanufaika na mradi wa maji kutoka kwa shirika la USAID Nawiri kuondolea mahangaiko ya muda. Akizungumza wakati wa uzinduzi wa mradi huo, mkuu wa shirika la USAID Nawiri Hussein Nur amesema mradi huo wa maji utasaidia katika kuimarisha uzalishaji wa chakula ili kupunguza utapiamlo sawia na maji safi ya matumizi ya nyumbani. Mradi huo utasaidia ama ya mradi huo wa USAID Nawiri utasambaza maji katika kisima kilichojengwa na serikali ya kaunti ya Samburu.
Coordination between the county government and the USAID Nawiri. The county government already invested in the borehole and significant infrastructure. And what USAID Nawiri did was actually to do a 4.2 kilometer piping that includes both household use consumption as well as for food production. So what we did is we installed a 32 cubic meter elevated steel tank, and then we worked with the community to have 3 water kiosks, as well as about 3 acres of land that's dedicated actually for food production.
Upande wake gavana wa Samburu Lati Lelelit amepongeza mpango huo wa shirika la USAID Nawiri katika kuhakikisha maji na ni salama kwa matumizi ya nyumbani. Lati ameagiza wahandisi wa kaunti ya Samburu kuiga mfano huo watakapotekeleza ujenzi wa visima vya maji ili kuizuia magonjwa.
Ukiona borehole ya Muran ilikuwa imejengwa na county government, lakini Nawiri imekuja kujaza gap kupaipi maji kilomita 4, zaidi ya kilomita 4 kufikisha community zingine. Na pia tumeona vile borehole yao imejengwa, na hiyo ndio tunataka ku-adapt kama county. Ukiangalia borehole yao iko na chlorination ambayo inaweza kusaidia kwa upande health. Na sisi leo tumeamua kama county kuwa borehole yoyote yenye tutajenga tena mpaka tuchukue hii technology ya chlorination. Nimeambiwa ni 20,000 peke yake ndio naongezeka kwa mwezi. Na so from today engineers wa county wajue kila borehole yenye watadesign wachukue na hii design ya Nawiri ya kuweka chlorination kwa hiyo borehole ndio iweze kumaliza.
Na wenyeji wa Muran wamepongeza mradi huo wa maji na kuitaja kuwasaidia pakubwa katika uzalishaji wa chakula. Awali wakazi wa eneo hilo wamelazimika kutembea mwendo mrefu kutafuta bidhaa hiyo muhimu.
Sijui nawezaje kuwashukuru, hata singefikiria ningesemaje. Juu hiyo milima mahali tulikuwa tunaenda kuchota maji ilikuwa bahati. Hata sasa kuna mama bado mmoja mgonjwa alivunjika juu ya hiyo milima. Unaenda unaogopa, lakini mahali tulikuwa tunatoa maji tulikuwa tunateseka sana. Unabeba kwa mgongo, unakuja umechoka, unaweza enda kutoka asubuhi unafika saa 6 kuchota maji. Na saa hii nashukuru Nawiri wametuletea maji. Hata naweza kusema hata mpaka ndege ya Muran wanafurahi. Hata sasa wanaoga. Tukishota hii shamba wamekuja kuogelea. Nafurahi sana. Hata saa hii tumepanda chakula ndio hiyo kidogo imemea. Tunasema asante kwa sababu ya maji.
Vile Nawiri imekuja kutusaidia ile water expansion mpaka hapa, hata tulikuwa tunaenda na wingi ile kulikuwa tunafuta kama ajira, lakini sasa tunaona imetuletea mpaka tunachota tu hapo hapo. Hapo awali tena shule watoto ndio walikuwa wanaleta na kila watoto wanakuja na maji. Saa hii maji imeingia mpaka.
Namna kufikia hapo ndipo natia nukta kwenye muhtasari mwingi wa Radio Ashe. Jina langu ni Daniel Leleina.